Mmeusikia maamuzi ambayo yamefanywa na jaji. Kimsingi hatujakubaliana na hayo maamuzi kwa sababu tunaona bado kuna mambo ya msingi ambayo ya haki ambayo hayakutendeka. Lakini kisheria tumeshauriwa kisheria kwamba maamuzi haya yanaangukia katika kundi la maamuzi yanayoitwa interlocutory order, maamuzi ambayo hayawezi kukatiwa rufaa wakati kesi ya msingi bado haijasikilizwa. Kwa hiyo hatuwezi kukata rufaa hapa sababu ni maamuzi yasiyoweza kukatiwa rufaa, ni interlocutory orders. Kwa hilo la kwanza nitaka nilisemee. La pili, maelezo ambayo yametolewa yametaka kutengeneza mazingira ya kwamba wakili wetu aliyekuwa anatuwakilisha hapa Jebra Kambole hakututendea haki sisi wateja. Kwa hilo wanachadema kwa ujumla na wanachama wa Chadema muhamishe mzigo huu wote huu kwa wakili aliyekuwa anatuwakilisha mahakamani kwa kile kilichoelezwa kwamba hakueleza sababu za kwa nini anajiondoa. Nilipokuja hapa mahakamani kueleza sababu za kwa nini jaji ajitoe, nilielezea nini ambacho kilitokea siku hiyo na kikafikia hatua ya wakili kuamua kujiondoa kwenye kesi. Na maelezo yangu hayakutokana tu na yale ambayo inadaiwa kwamba wakili aliyaeleza kwenye vyombo vya habari baadaye. Maelezo yangu yalitokana na rejea za kilichotokea mahakamani. Kwa hiyo wanachadema, rai yangu tumsihamishe huu mzigo wa lawama kwa wakili mmoja Jebra Kambole kwamba eti pengine ndio ametufikisha hapa tulipofika. Nyinyi wenyewe mnajua, kwa wale ambao mmefuatilia kesi kutoka mwanzoni, huu mzigo hapa tulipofika unatakiwa uangushiwe kwa nani? Maoni yangu ni kwamba wakili wetu alipojiondoa hatukutendewa sisi haki kutokutaarifiwa ili ama tujiwakilishe wenyewe au tuweke wakili mbadala kwenye kesi. Jambo hilo litabaki hivyo, halitabadilika.